Mpatia Mama Samia, deni tutakalompatia Fagason, deni tutakalompatia Haruna, watahakikisha kwamba kila wanachokiahidi kinatekelezwa. Pigeni makofi kwa wagombea wetu. Ndugu mwenyekiti, mwaka 2020 tulisimama hapa hapa sokoni. Jambo la kwanza tulilolizungumza mwaka 2020, tuliwaambia Wanangemo na Rwazeze wakiamini Chama cha Mapinduzi kitaenda kusimamia amani ya nchi ya Tanzania. Na kwa uhakika, ndugu wa Tanzania, katika swala la amani tumeendelea kuilinda amani ya Tanzania. Tupigieni makofi kwa kuilinda amani. Ndugu zangu wa Tanzania, Wangemo na Rwazeze, mwaka 2020 tulisimama hapa, tulizungumzia hadithi ya umeme. Wakati huo Rwazeze haikuwa na umeme, lakini kata ya Ngemo kwa ujumla, Ivumwa, Bulongo, Mwendamwizo, Nyitundu na Isenengeja zote hazikuwa na umeme. Tuliwahakikishia kwamba tunaenda kuleta umeme, na sasa kila kijiji umeme upo. Uongo ukweli? Tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Upande wa umeme, ilani ya leo ambao tunainadi 25-30 ni kwenda kuhakikisha tunasambaza umeme vitongoji vyote. Kila Mtanzania aliko kwenye maeneo yake afikiwe na huduma ya umeme. Tupigieni makofi, tuna dhamira njema. Ninatambua wapo wananchi leo wanaweza wakasema kwangu hakuna umeme. Ni kweli, kwa sababu ilani yetu 2020-25 ilitutaka kufikisha umeme makao makuu ya kijiji, lakini ilani yetu tunayoinadi leo inatutaka kufikisha umeme kwenye vitongoji vyote. CCM oye!
Mkono. Lakini wangapi wanampenda Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Wanyoshe mikono hivi. Wangapi wanampenda diwani wetu? Wanyoshe mikono hivi. Ndugu mwenezi wetu wa wilaya yetu ya Mbogwe, lakini viongozi wote mlioko meza kuu, kwa sababu ya muda itifaki imezingatiwa. Watu wa Ngemo na watu wa Rwazeze, Mba, Enega, mlemhala wadogo bane. Haya, wakubwa shikamoni, wadogo marahaba, abatoba pe wangu na nena la kuletu. Ndugu zangu watu wa Ngemo, kwanza niwashukuru sana kwa wingi wenu, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya mambo mawili. Moja ni kuja kujitambulisha kwenu, lakini pili ni kuja kuwaomba kula zenu za ndio. Ile tarehe 29 mwezi huu wa 10 tujitokeze kwa wingi twende kupiga kula. Lakini kula hizi tunapiga kwenye mafiga matatu. Wakina mama mpo? Kwa mkatae mahiga. Naomba sasa tufanye jambo moja, tukapige kula nyingi sana za ndio kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tukapige kula nyingi sana za ndio kwa Fagason Aaron Masasi, lakini tukapige kula nyingi sana kwa diwani wetu mpendwa. Wangapi wanampenda diwani wetu Robert? Ndugu zangu watu wa Ngemo pamoja na watu wa Rwazeze, nafahamu mwenezi wetu, msemaji wetu wa Chama cha Mapinduzi ameeleza mambo mengi sana. Tunayo ilani yetu ya 2025 ambayo tayari imeshatutekelezea yale ambayo tuliyahitaji kama wanangemo, lakini tunayo ilani yetu ya 25-30 ambayo itaenda kusimamiwa na huyu aliyesimama hapa Fagason Masasi. Fagason Masasi oye! Rwazeze oye! Ngemo oye! Ndugu zangu watu wa Ngemo, ninayo mengi sana ya kuzungumza na nyinyi, lakini niwaombe watu wa Ngemo na watu wa Rwazeze, mimi kama Fagason Masasi niliyesimama hapa na wengi mnanifahamu kazi zangu, niwaombe tu na niwaeleze jambo moja, sitawaangusha watu wa Ngemo. Mjipigie makofi mengi sana. Na kwa sababu Ngemo nawafahamu, nimekuwa na shindano langu la Fagason Festival na mwaka huu nilikuwa hapa. Kwa hiyo watu wengi tunafahamiana. Kama nimeweza kufanya hayo nikiwa sio kiongozi, na leo Mwenyezi Mungu amenitunuku nafasi hii, ninawaahidi watu wa Mbogwe, watu wa Rwazeze, watu wa Ngemo, sitawaangusha. Naomba mjipigie makofi mengi sana. Lakini nafahamu watu wa Ngemo, Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 mliomba zahanati mkaletewa. Tunazo zahanati mbili zilizoko kwenye kata hii, si ndio jamani? Lakini niwaombe na niwaahidi, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kuleta kituo cha afya kwenye kata hii ya Ngemo. Mjipigie makofi mengi sana. Lakini nafahamu watu wa Rwazeze mnayo zahanati ambao ni boma. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30 tunaenda kumalizia lile boma lililoko Rwazeze. Rwazeze oye! Lakini ndugu zangu, nafahamu tunazo changamoto za elimu. Tunahitaji tupate elimu, lakini elimu hizo tutazipata kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuleta majengo ili wanafunzi wetu wasome, si ndio? Mna Ngemo, si ndio? Wangapi wanataka tulete sekondari hapa kwenye kata hii ya Ngemo? Onyeshe mkono. Kwa ni waahidi, mkitupa kura zenu za ndio, ile tarehe tunaenda kujenga maabara ya kisasa ili wanafunzi hawa wajifunze kwa vitendo. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, nafahamu tunazo changamoto za mabarabara. Mabarabara yetu ni mabovu, na mimi kwa sababu mabarabara haya nimekuwa nikiyapita na yafahamu vizuri sana. Maana yake hakuna barabara ambalo mimi silifahamu. Na mimi nataka niwaambie jambo moja. Kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30 tunazo kilomita 350 za kiwango cha moram. Kiwango hiki cha moram tutahakikisha mabarabara yetu yote korofi tunayajenga, tunayatengeneza kwa kiwango cha moram. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini nafahamu wakina mama mnavyopata shida. Tunayo shida ya maji. Lakini niwaahidi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30 vyote ili wakina mama hawa tuwatue ndoo kichwani. Wakina mama oye! Chapa makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, watu wa Ngemo, watu wa Rwazeze, nafahamu mnayo mengi, mjipigie makofi mengi sana kumpata Fagason Aloni Masasi. Lakini ndugu zangu, kwa sababu ya muda, natamani siku moja nitakuja tuzungumze, tucheke, tufurahi, tuenjoy, kwa sababu tunajua tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama shupavu, mama huyu tunamwamini. Hebu nipeni muda huu, nipeni kula zenu, na mimi nihakikishe nitaenda kuifanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kata hii ya Ngemo inaenda kupata maendeleo. Niulize jambo moja, wangapi watampa kula za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan ile tarehe 29 mwezi huu wa 10? Wanyoshe mkono hivi. Nyoshaka tono loka byole no kinyoshaka tono shida. Tokomanya baadaye mkona. Lakini wangapi wataenda kumpa kula nyingi na za ndio za ushindi ndugu yenu mtoto wenu Fagason Aloni Masasi? Wanyoshe mkono hivi. Nono kinanyoshake tu. Lakini wangapi wataenda kumpa kula nyingi za ushindi ndugu yangu diwani wangu ambaye ndo atasukuma maendeleo kuja kwenu, Haruna Robert? Wanyoshe mikono hivi. Kwa ndugu zangu watu wa Ngemo, watu wa Rwazeze, niwashukuru sana kwa kuja, lakini natamani sana nizungumze na nyinyi. Na baada ya kuyasema hayo, ndugu yangu mwenezi, kwa sababu ya muda, naomba nirudishe maiki kwako ili kazi zingine ziendelee. Mwareja sana badogo bane, tupunge mkono hivi Samia Suluhu Hassan atuone. Samia Suluhu Hassan oye! Emmanuel John Nchimbi oye! Fagason Aloni Masasi oye! Haruna Robert oye! Wakina mama na wakina baba, msikosee tarehe 29 kuleta mafiga matatu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwareja sana wadogo bane.